Kote Uingereza kuna mtandao wa kisiri wa matapeli
Hivyo kwa watu watatu jambo ni lili hili, dola 53,000 kwa watu watatu.
wakiwinda kupitia matumaini ya wahamiaji wa Kiafrika ambao wanatafuta maisha mazuri ng'ambo.
Elewa.
Ndiyo, wanalipa kwa sababu huenda hii ni njia ya pekee.
Wanaowadanganya wahamiaji kutoa maelfu kwa maelfu ya dola, pauni 67,000 za Uingereza au dola 85,000
Kutoka kwenye hii meza.
Si haki. Nafanya kazi bila kukoma.
na kuwaacha wakiwa na ghadhabu.
Nimevunjika moyo kimhemuko.
Jina langu ni Olaronke Alo. Kwa mwaka mmoja uliopita, nimekuwa nikichunguza kisiri shughuli za matapeli wa visa Uingereza
Wewe nitafutie makao ya malezi, nitakufanya uwe milionea.
na kufichua matapeli wa uhamiaji wanaoharibu maisha.
Nimejiingiza kwenye nini hili?
Ninataka kuwaonyesha ukweli wa uhamiaji ambao hamna anayetaka kuzungumzia.
Umevalia waya?
Nchi yangu, Nigeria, ndiyo iliyo na watu wengi zaidi ya Afrika. Na uchumi duni na viwango vya hali ya juu vya ukosefu wa ajira. Vijana wengi Nigeria wanatafuta ajira ng'ambo. Kwa wengi Uingereza ni mahala panapopendelewa. Ni uchumi nambari 6 duniani. Lakini ina upungufu wa wafanyikazi wenye ujuzi kwenye viwanda muhimu, haswa kwenye sekta ya afya na malezi ya wazee wanaoendelea kuongezeka.
That's the short-term issue. We also know that we're going to need an extra 500,000 additional people working in social care by 2035.
Tunafahamu pia kuwa tutakuwa tunahitaji watu 500,000 zaidi wanaofanya kwenye sekta ya malezi kufikia mwaka 2035.
Ili kuzijaza nafasi hizi, Uingereza imepunguza sheria za wahamiaji ambao wanakuja kufanya kazi kwenye sekta ya malezi. Hili limewapa wanaopania kuhamia nafasi nzuri ya kuingia Uingereza. Hivi ndivyo mfumo huu unapaswa kufanya kazi. Ili kufanya kazi Uingereza, anayepania kuhamia huko anahitaji kwanza kupata visa ya afya na malezi. Lakini kuipata, wanahitaji kupata nafasi thabiti ya kazi kutoka kwa kampuni Uingereza. Ushindani ni mkali na ni idadi chache ya wanaoomba nafasi za kazi wanafaulu. Ni shughuli ambayo ni ngumu, na hapo ndipo matapeli wananusia faida. Maajenti hao wa uhamiaji ambao wanadai kuwa uhusiano na kampuni za malezi Uingereza huwa wanadai kutoa huduma ambazo wanadai kuharakisha uhamiaji kuingia Uingereza na kuwapa kazi. Matangazo ya maajenti hawa yako kote kwenye mitandao ya kijamii.
Je, una ndoto ya kufanya kazi Uingereza? Udhamini wa visa wa kazi za malezi ya nyumbani, tikiti zenyu ziko tayari.
Nitakusaidia kupata kazi za malezi. Uingereza ni bure.
Inuka uanze safari. Ndiyo.
Wengine ni halali kabisa, lakini baadhi yao ni matapeli. Wengi huhitaji ada kubwa, lakini wanashindwa kutoa kazi walizoahidi.
The problem is so widespread that the UK government has issued an advisory.
Tatizo hili limeenea sana na kuipelekea serikali ya Uingereza kutoa onyo.
It says if someone charges you for a job, do not pay.
Inasema kuwa yeyote akitaka pesa ili akupe kazi, usilipe.
But I wonder if many Nigerians are aware of this.
Lakini huwa nashangaa kama Wanigeria wengi wanafahamu hivyo. Wakala moja ya uhamiaji ambayo iko Uingereza inajulikana kama Career Edu ilinivutia kutokana na matangazo yake ya kuvutia.
The nature of jobs to do to take part in this UK offer, and how much you will be paid, and many more to be covered in this video. Welcome to Career Edu and the topic, earn above 18 million naira in the United Kingdom without a degree.
Karibu Career Edu. Mada ya pokea zaidi ya naira milioni 18 au dola 12,000 Uingereza bila shahada.
Anayeisimamia kampuni hii ni daktari Mnigeria ambaye amefanya kazi na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza. Akiwa na zaidi ya wafuasi 60,000, Daktari Kelvin Alaneme anafanya matangazo mbalimbali ikiwemo masuala ya afya.
Dawa za vitamin D ni dawa ambazo unafaa kuzipa umuhimu mkubwa, haswa kama unakuja hapa Uingereza, nchi za magharibi.
Kwa muziki.
Kwa miaka 4 iliyopita, Daktari Alaneme anadai amewasaidia wahamiaji 5,000 kuhamia Uingereza. Daktari Alaneme ameanzisha biashara zingine nyingi na anapenda kuonyesha maisha yake ghali. Lakini kihalisi, kampuni ya Uingereza Career Edu inatoa huduma halali kama ushauri wa taaluma na matumizi mazuri ya wasifu. Lakini kwa wanaomfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Daktari Alaneme anatoa huduma zingine ambazo zina kila ishara ya mpango mkubwa wa kujipatia pesa. Na baadhi ya watumizi wa mitandao ya kijamii wameanza kuita huu kuwa ni utapeli. Niliwatafuta baadhi ya wale waliokuwa wamesema wametapeliwa na Daktari Alaneme. Waliniambia kuwa hawakumlipa tu maelfu ya dola, lakini kazi ambazo alikuwa amewaahidi hazikuwa kupatikana. Mwanamke mmoja anayeishi Uingereza alikubali kuzungumza na mimi kuhusu hili. Kwa ujumla, ulilipa pesa ngapi?
Kwa ujumla tulimlipa dola 17,000. Kaka yangu alipewa visa na alipokuja Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, kazi haikuwepo. Ndipo tulipogundua tulichokuwa tumejiingiza kwacho. Hili lilikuwa gumu sana kwake na kwangu, kwa sababu ni mimi niliyekuwa nimefanya malipo na ni mimi niliyemwamini Kelvin.
Mwanaume mmoja kwa jina Praise ambaye pia anaishi Uingereza aliniambia pia yeye alikuwa amemlipa Daktari Alaneme karibu dola 12,500 ili kupata kazi ambayo haikuwahi kupatikana.
I actually checked him out on the medical register to the UK, and he was there.
Nilimtafuta kwenye sajili ya wauguzi na alikuwepo.
When he posted about one of the job opportunities, I contacted him and told him I was interested.
Alipotangaza kuhusu mojawapo wa nafasi za kazi, niliwasiliana naye na kumwambia ndiyo, naitaka.
And that was how my nightmare started.
Na hapo ndipo masaibu yangu yalipoanza.
I asked him specifically, this job, how many hours is it going to be?
Nilimuuliza bayana, hii kazi itakuwa ya masaa mangapi? Mshahara utakuwaje? Yote hayo
What's the pay going to be? And all of that.
hakutaja, na ulikuwa sawa na ulikuwa kwenye mkataba.
And he stated it did match what was in the contract. Ended when I came in, there was no job, there was no pay, there was nothing.
Nilipokuja kazi haikuwepo, mshahara haukuwepo, hakukuwepo na chochote. Mbali na nilipompoteza mama yangu, niliyokuwa ninayapitia yalikuwa magumu zaidi maishani mwangu.
When I lost my mom, experience was the most difficult in my life.
Ni waathiriwa wangapi zaidi wako huko nje, na hawa wakala watapeli wanafanikiwaje kukwepa bila kugunduliwa? Nilihitaji kwenda Uingereza kutafuta majibu.
Leo tutazungumza kuhusu ajira za kimataifa, ufadhili na ufuataji wa taratibu zilizowekwa.
Uingereza, mashirika zaidi ya 18,000 wanatoa huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu. Lakini wanaotoa huduma hii ya malezi hawatoshi. Wakala kama Daktari Alaneme wanaonekana kutumia nafasi kufanya biashara. Lakini wanaifanyaje haswa? Nahitaji kupata mtu katika maonyesho haya ya malezi ambaye anaweza kunisaidia kuelewa. Baada ya muda usio mrefu, ninagundua Borderless, kampuni ya kiteknolojia inayosaidia biashara mbalimbali kuzingatia sheria za uhamiaji. Siku chache baadaye, ninafanya kikao na mkurugenzi mkuu wa Borderless, Matthew Bond. Matthew aliniambia mawakala wa uhamiaji wanataka maelfu ya dola ili kutoa kitu kinachoitwa cheti cha udhamini.
So COS is a certificate of sponsorship by a business saying, I'm going to sponsor an individual, and without that, you can't get a visa, you can't travel to the UK to take up your job.
Hivyo CoS ni cheti cha udhamini kutoka kwa biashara ambacho kinasema nitamdhamini mtu, na cheti hicho huwezi kupata visa na huwezi kusafiri hadi Uingereza kupata kazi yako.
Hivyo ni cheti cha lazima kwa mtu anayetaka kuja kufanya kazi Uingereza?
Bila shaka.
Ndio sababu ni vya umuhimu mkubwa, na kwa sababu hiyo watu wanaviuza.
Haswa kwa sababu watu wengi sana wanazitaka kazi hizi Uingereza. Cheti cha udhamini ndicho kitu kinachotafutwa sana, na hapo ndipo mawakala wameulaghai mfumo kwa kuwaitisha wanaotaka kazi makumi ya maelfu ya dola ili wapate vyeti hivi.
Soko la kisiri limejitokeza ili kuuza cheti cha udhamini, biashara inayofanywa na mifumo ya mawakala hapa Uingereza. Kwa wengine, vyeti vya udhamini huwapa kazi halisi kwenye kampuni halali, lakini si wengi wanafanikiwa hivyo. Ni kubahatisha tu. Na kwa wale wanaonaswa kwenye mtego huu, gharama inaweza kuwa ya juu. Lakini utapeli mgumu kama huu unafanyikaje?
Nilimtuma mwanahabari wetu wa kisiri kukutana na Daktari Alaneme nikitarajia kugundua mengi zaidi. Kwa ruhusa ya Borderless, alijiwasilisha kama mwakilishi wa kampuni yao na kujifanya kuweza kuingia makao ya malezi ya Uingereza ambao wanaweza kutoa vyeti vya udhamini.
Hujambo Kelvin.
Chini ya saa moja baada ya kukutana naye, Daktari Alaneme alijaribu kumshawishi awe wakala wa kampuni yake na ili aweze kutoa nambari za mawasiliano za walio kwenye makao ya malezi ambayo walikuwa na kazi na vyeti vya udhamini kwa waliotaka kuhamia Uingereza.
Wewe nipe tu makao ya malezi, naweza kukufanya milionea wa dola.
Sawa.
Baada ya mkutano wao wa kwanza na kukiwepo na hisia ya faida ya haraka, Daktari Alaneme alianza kumsukuma mwanahabari wetu amtaarifu. Huyu ni yeye, anauliza kama ana orodha ya makao ya malezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulifanya mpango wa kuambia alikuwa amepata makao ya malezi yaliyo na vyeti 10 vya udhamini ambavyo havina mtu.
Vipi, unaendeleaje?
Sijambo.
Nilikuwa makini kuona hisia atakazoonyesha Daktari Alaneme. Alionekana kupendezwa sana na hata akajitolea kulipa maelfu ya dola kwa kila nafasi ambayo itatolewa na kila makao ya malezi.
Na tunaweza kumlipa. Ninajua tunaweza kumlipa vizuri dola 2500 kwa kila nafasi. Hivyo 10 zitakuwa kama dola 25,000. Unaelewa, hizo zitamwendea na kampuni yake. Mradi tuwe na upekee huo, na anaweza kulipa kundi letu.
Daktari Alaneme alisema atauza nafasi hizi kwa wanaotaka kuwa wahamiaji huko Nigeria.
Ninachohitaji tu ni kuondoa wote wenye tamaa kwenye jamii yangu. Sasa hivi tuna 10, watu 20 wanaweza kufanya maombi.
Naam.
Tunaangalia wasifu wao na tunachagua wazuri kwa wote, kisha mara wanapolipa, yoyote atakayelipa.
Wanahitaji kulipa pesa zote mara moja au kidogo kidogo?
Nachukua zote mara moja, sitaki hadithi.
Kuwalipisha pesa wanazotafuta kazi Uingereza ni haramu. Daktari Alaneme anafahamu kuwa anavunja sheria.
Hawa watu hawafai kulipa.
Hawafai kufanya nini?
Hawafai kuwa wanalipa.
Watu wa gani?
Tafuta nafasi za kazi.
Wanaotafuta nafasi za kazi hawafai kulipa.
Hawafai kulipia kwa sababu ni bure. Inafaa kuwa bila malipo.
Sawa.
Daktari Alaneme anafahamu Wanigeria wengi wanatamani sana kuondoka nchini. Ni nia hii ambayo anapania kujinufaisha kwayo.
Hivyo watu wanafahamu hawafai kulipia, lakini wanalipia kwa sababu wanaelewa.
Ndiyo, wanalipa kwa sababu wanafahamu labda ndiyo njia ya pekee.
Kulingana na Daktari Alaneme, malipo haya ya juu ambayo wanaopania kuhama yanagawanywa baina ya kila mmoja anayehusika kwenye utapeli huu.
Hivyo kwangu, ili kukupa nafasi hii na kukupa hakikisho kuwa nilitumia muda wangu, nguvu na vyote hivyo ambayo hata mwajiri, hata wakala, kila mmoja aliyefanikisha hili, tunahitaji kumlipa kila mmoja.
Lakini mifumo yote isiyo halali ya wafisadi ambayo Daktari Alaneme ameunda ina hatari zake na anakubali hivyo.
Kwa sababu wakati mawakala wamefanya hivyo kwa sababu tu ya tamaa, wataniambia namjua huyu mwajiri, wana makao ya malezi, kisha anachukua pesa na kuwaleta watu. Labda mwajiri huyu hana kazi na watu wanateseka. Unaelewa? Nimekumbana na hayo mara kadhaa, na ninapokumbana na jambo tukio kama hilo, ninajaribu, ninawekwa kwenye shinikizo la kujaribu kutafuta mwajiri mwingine anayeweza kuwapa kazi, kwa sababu waliniamini. Waliniamini na wakala hakufanya utafiti wa kutosha, nami nikamwamini huyu wakala. Hivyo huu ni mchezo wa kuaminiana.
Jaribio likienda vizuri, kila mmoja anafaidika, wakala na mwajiri wanalipwa na mhamiaji anapata kazi. Lakini mambo yakienda mrama, ni mhamiaji anayeachwa kukusanya vipande na kuwa katika hatari ya kutojua la kufanya Uingereza. Yule bwana niliyezungumza naye Praise nilipokuwa Nigeria anadai kuwahi kuwa mwathiriwa wa utapeli huu huu.
How many hours is it going to be?
Daktari Alaneme alimtolea Praise cheti cha udhamini na kazi ya uuguzi kwa zaidi ya dola 12,500. Praise aliahidiwa kazi na kampuni inayojulikana kama Efficiency for Care ambayo iko kwenye mji ulio karibu na bahari ya Clacton-on-Sea.
Clacton-on-Sea.
Efficiency for Care ilimpa Praise cheti cha udhamini ambacho alitumia kupata visa vya kusafiri hadi Uingereza. Lakini Praise alipowasili Clacton-on-Sea, kwa haraka akahisi kuna kitu hakikuwa sawa.
Unakuja kuangalia unapostahili kufanya kazi.
So you come here to have a look at where you're supposed to work, you're excited.
Wakati huo una shauku, kisha shauku inageuka kuchanganyikiwa.
And then the excitement turns to confusion. That turns to further confusion.
Kisha msisimko kuchanganyikiwa kunazidi, kwa sababu wakati huo mwajiri wako haji na habari kamili kuhusu utakapokuwa unafanyia kazi.
Because at that point, your employer is not coming with information on where you're going to work.
Praise alimtembelea Daktari Alaneme ambaye aliahidi kulitatua hili. Siku zikageuka na kuwa miezi. Praise akaanza kugundua kuwa alikuwa mwathiriwa wa utapeli na kuwa kazi haikuwepo.
I was already running out of funds.
Tayari nilikuwa ninaishiwa na pesa na nisingeweza kujihatarisha kwa matumizi ya pesa zaidi kama kununua vyakula mwafaka na vitu vingine.
And I couldn't really afford to be spending, buying proper meals and stuff. So I had to resort to getting biscuits, buy my custard cream, the cheap ones.
Hivyo nikalazimika kununua biskuti na krimu za custard zisizo ghali.
Yeah. But I was running out of money.
Nilikuwa naishiwa na pesa.
I was stranded with limited options.
Nilikuwa nimekwama bila njia nyingine mbadala.
Yeah, but then,
Nilitaka kumuuliza kama Daktari Alaneme aliwahi kumwonyesha kuwa kazi yake ilikuwa tu kwenye karatasi.
is it big enough?
Yeah. Dr. Alaneme did give an insight into this when you were negotiating with him?
Je, Daktari Alaneme aliwahi kukueleza kwa kina kuhusu kazi hii mlipokuwa mnajadiliana?
No, 100% he didn't.
La, hakunieleza 100%.
If I had known there was no job, I would not have come here.
Ningalijua kuwa hamna kazi, singekuja hapa.
I came here to do a job.
Nilikuja hapa kufanya kazi.
If I had known there was no job, I would not have landed, start messaging that I'm ready to come to the office.
Ningalijua kazi haikuwepo, nisingalitua. Nianze kukuandikia jumbe fupi kuwa niko tayari kuja ofisini. Angalau huku kwetu Nigeria, ukiishiwa na pesa, naweza kumtafuta dada yangu au wazazi wangu, niende nile chakula cha bure.
At least back home in Nigeria, if you go broke, I can find my sister and go and eat free food.
Mambo si hayo hapa, mambo si hayo hapa, utasalia njaa.
It's not the same here. You go hungry.
Praise aliponea kuwa bila makao. Bahati nzuri alikutana na rafiki wa familia yao kwenye kituo cha basi cha London ambaye alikubali kuishi naye. Mwishowe, baada ya karibu mwaka mmoja, Praise alipata kazi kwenye kituo kingine cha kutoa malezi ambacho kilikuwa tayari kumdhamini ili asalie Uingereza. Praise hana uhusiano tena na Efficiency for Care. Katika hayo yote uliyashuhudia, je, yalikata matumaini na nia yako ya kuwa mtoa malezi Uingereza?
In all of your experiences, did it deter your hopes and aspiration to be a caregiver in the UK?
I'm still enthusiastic about care, but I'm no longer enthusiastic about the industry.
Bado nina shauku kuhusu afya, lakini sina shauku kuhusu sekta hii.
I focus my energy on helping speak about the rot in the system, in the sense that these people are able to exploit this situation to cause havoc and make victims out of people.
Ninatumia nguvu zangu kusaidia kuzungumzia uozo ulio kwenye mfumo huu, ili watu waweze kuwa jasiri, wavuruge na kuwaondoa waathiriwa kwenye hili.
Niliamua kufanya utafiti kuhusu Efficiency for Care, kampuni ambayo ilimfadhili Praise. Akaunti zake za kifedha zinaonyesha kuwa walipomwajiri Praise kutoka Nigeria, Efficiency for Care ilikuwa ndogo kwenye operesheni zake na ilikuwa kwa wastani wafanyikazi 152. Hili linafanya uvumbuzi wangu unaofuata ni wa kushangaza hata zaidi. Nilifanikiwa kupata barua Mamlaka ya Uhamiaji ya Uingereza, ofisi ya masuala ya ndani iliyotumiwa kampuni hiyo.
This document shows that Efficiency for Care has issued over 1,000 CoS to care workers just within a year.
Stakabadhi hizi zinaonyesha kuwa Efficiency for Care imetoa zaidi vyeti vya udhamini kwa wafanyikazi wa malezi ndani ya mwaka mmoja tu. Stakabadhi hizi zinaonyesha Efficiency for Care imetoa zaidi ya vyeti 1000 vya CoS kwa wafanyikazi wa afya ndani tu ya mwaka mmoja.
However, their financial account shows that it is a tiny company.
Hata hivyo, akaunti zao za kifedha zinaonyesha kama kampuni ndogo.
Why does it need over 1,000 workers from abroad?
Hivyo kwa nini Efficiency for Care inahitaji zaidi ya wafanyikazi 1000 kutoka nje ya nchi? Ni vigumu kusema kilichofanyika kwa watu hawa wote. Lakini jumbe zilizotumwa kwenye kundi la WhatsApp la waliodhaminiwa na Efficiency for Care zilinipa mtazamo wa mara moja kuhusu maisha ya baadhi yao.
When is it possible for us to start work, please?
Inawezekana sisi kuanza kazi lini? Si rahisi.
It's not easy. This person is asking, I need to speak with someone.
Huyu mtu anauliza, nahitaji kuzungumza na mtu.
Who can I talk to?
Naweza kuzungumza na nani?
Ignoring messages and calls is not the best option.
Kupuuza ujumbe wa simu si chaguo bora zaidi.
Ukitazama jumbe hizi, zinaonyesha kuwa watu wengi wameachwa kuzubaa na vyeti vya udhamini vya Efficiency for Care.
On Efficiency for Care, CoS.
Mnamo Julai 2023, mamlaka ya Uingereza yalifutilia mbali leseni za udhamini Efficiency for Care. Efficiency for Care walituambia wanakana vikali madai kuwa walishirikiana na au walikuwa na makubaliano yoyote ya kifedha na Daktari Alaneme. Efficiency for Care wanaamini kuwa waliwaajiri wafanyakazi kihalali kutoka Nigeria na nchi zingine. Wamesema pia kuwa wamepinga kufutilia mbali kwa leseni ya udhamini na ofisi ya masuala ya ndani, na suala hili sasa liko mahakamani. Kulingana na tathmini yetu kwa data za ofisi ya masuala ya ndani, Efficiency for Care ni mojawapo wa ikipungua watoa huduma za afya 133 ambao wamepoteza leseni za kuajiri kutoka nje ya nchi tangu mwaka wa 2022. Kampuni hizi zilikuwa zimetoa zaidi ya vyeti vya udhamini 19,500. Hata hivyo, hatuna njia ya kujua ni wahamiaji wangapi kati ya hawa wamekwama Uingereza bila kazi. Mawakala wa uhamiaji hawawawindi watu kutoka Afrika tu, bali pia Waafrika ambao wanaishi Uingereza. Niko njiani kuelekea Midlands kukutana na mtuhumiwa wa utapeli anayeitwa Nana Akwesi Ajimang Prempe. Tuhuma kadhaa dhidi yake zimewekwa mtandaoni na ari kutaka kujua zaidi. Vipi? Vipi Mabelo? Vipi? Habari za asubuhi.
Imekubidi usafiri kutoka mbali?
Ndiyo.
Karibu ndani, napika kitu jikoni, unaweza kujiunga na mimi. Nimeishi hapa kwa miaka 19.
Huo ni muda mrefu. Kwa nini ukatoka Ghana?
Nadhani nilikuwa na jisura. Nilipata visa ya kufanya kazi wakati wa likizo kuja hapa kwa sababu nilikuwa najaribu kujiunga na jeshi huko nyumbani na wazazi wangu hawangenikubalia. Niliwajuza kuwa nilijiunga na jeshi baadaye.
Uingereza?
Ndiyo.
Mabel aliniambia Nana alikuwa amewahadaa watu kadhaa kutoka kwenye jamii ya Wagana walio Uingereza ambao walikuwa wanawatafutia rafiki zao kazi na familia zao nyumbani. Nana aliwapa gharama za uhamiaji ikiwa ni pamoja na vyeti vya udhamini halali, visa na kazi, lakini hakuna aliyefaulu.
Ni vigumu kupata kiasi cha pesa ambazo huyu mtu amechukua kutoka kwa watu. Anapozungumza na wewe utadhani kuwa yeye ni malaika. Huyu Nana Ajemang nayemzungumzia, kama hujawahi kutana naye kwa njia hii, mtu akikwambia alifanya hivi, hutamwamini.
Mabel alikuwa akiwasiliana na waathiriwa wengine wa Nana, akawaalika waungane nasi kwa chakula cha mchana. Vipi Brian? Ronke, asante. Asante kwa kuja. Ningependa sana kujua Nana ametengeneza kutoka kwa kila mmoja kwenye meza hii.
Dola 44,000.
Dola 44,000.
Jumla dola 15,000.
Dola 15,000 kutoka kwako. Na Abigail?
Dola 5,000.
Na Brian?
Ndiyo, dola 20,000.
Jamani, hizo ni pauni 67,000 au dola 85,000 Kutoka kwa kila mmoja hapa.
Kutoka kwetu.
Kutoka kwenye meza hii.
Alipojadiliana na nyinyi, alisema kuwa mnalipia cheti cha udhamini.
Kwangu hakusema. Nilipomuuliza alisema hatuuzi cheti cha udhamini, ni kifurushi kizima.
Ndiyo, ndilo neno alilotumia, kifurushi.
Ndiyo, pesa za anayetafuta kazi, makazi, yalikuwa maelezo ya kiajabu ajabu.
Nana aliwaahidi pia kuwapa pesa za utambulishi kwa kila mtu atakayempendekeza kwake.
Nilikutana na Nana kupitia
Sasa hivi wanajutia sana hili, lakini inabidi niwaulize juu yake.
Wakati huo alikuwa anasema, uwakala wangu sasa unatoa dola 1,000 kwa yeyote ambaye anatuajiri. Ninafanya kazi kama muuguzi kwenye hospitali. Ninajua mawakala kivuta jasho kama hiki wanakupa 250, wengine 500.
Unapopendekeza.
Ndiyo, hivyo hili ni jambo la kawaida, Lakini kwa Nana.
Lakini walivyogundua Nana aliwauzia stakabadhi gushi, sana sana nakala za vyeti hali vya udhamini ambavyo vilitolewa na makao ya malezi.
Tayari ametoa vitatu, viwili vina nambari ya utambulishi ile ile. Nikawaza, hapana, wacha nirudi nyuma. Kuna mfumo wowote unaweza kuutumia kuhakikisha? Bila shaka niliingia kwenye gov.uk na mfumo kama huu ulikuwepo, nikaweka na unasema si sawa. Hapo ndipo nilipoanza kuingiwa na wasiwasi, na kufikia wakati huo nilikuwa nimemtumia Nana kiasi hicho cha pesa.
Dola 45,000. Baada ya kugundua walikuwa wamelaghaiwa, kundi hili lilikuwa kwenye shinikizo la kulipa marafiki na jamaa ambao walikuwa wamewatambulisha kwa Nana. Mahusiano yao yameathirika vibaya. Hili lilinifanya kugundua umbali ambao utapeli huu unaweza kufikia, jinsi unavyoweza kuvunja jamii na hata familia.
Mjomba wangu alinipigia simu na kuniambia kuwa jamaa mmoja anasema nimechukua pesa zake. Mmoja wa watu waliokuwa wamemlipa Nana. Singeweza kulala kabisa na lilinihuzunisha sana. Sikuwa na furaha. Nimelipa kiasi fulani cha pesa hizi, lakini Kwa sasa nimelipa dola
Umelipa kiasi gani?
Naam, nimelipa dola 28,000.
7,500.
Kutoka mfukoni mwako?
Ndiyo, kutoka mfukoni mwangu. Hivi si vizuri. Ninapoliwazia hili, kuwazia pesa ambazo sijazitumia. Unajua, niliazima pesa kutoka kwa mjomba wangu. Kisha sasa, kwa sababu ya hilo, hatuzungumzi na familia yangu, akiwemo mama yangu mzazi. Kwa nini hatuzungumzi? Ujinga wa mtu. Kwa nini? Inanibidi kufanya kazi bila kikomo, na huyo jamaa anaendelea tu.
Ni nyingi sana. Hizi ni pesa nyingi sana kulipa. Ni maombi yangu upate haki.
Ninapoliwazia hili sana, Nana anahitajika kuadhibiwa.
Kundi hili liliniambia kuwa walimripoti Nana kwa mamlaka ya Uingereza mara kadhaa. Licha ya haya, nilishtuka kugundua kuwa Nana hakuwa anaendelea na shughuli hizi tu, bali pia kwa njia fulani alifanikiwa kupata leseni rasmi ya kuajiri wafanyakazi kutoka nje ya nchi. Hili linakufanya uhisi vipi?
Linanikasirisha sana kwa sababu haya malalamishi yote yametolewa, lakini bado amempa leseni kuajiri watu. Linavunja baadhi ya familia, na ofisi ya masuala ya ndani imempa leseni. Ndiyo, imempa.
Kuvunja familia.
Bila shaka.
Ilikuwa vigumu kuyawazia madai haya kuhusu Nana. Nilitaka kuwajaribu.
Hujambo Ronke.
Sijambo. Hivyo nilishirikiana na mfanyakazi mwenza wa BBC kujua zaidi. Tuligundua Nana alikuwa amehamia ujenzi, sekta nyingine yenye uhitaji mkubwa wa wafanyikazi wa kigeni. Biashara ya ujenzi kama ile ya makao ya malezi inaweza kutoa vyeti vya udhamini kwa ajili kutoka nje ya nchi. Kutokana na walioniambia waathiriwa, nilishuku kuwa kampuni hii mpya ya ujenzi ya Nana ilikuwa tu njia ya kutoa vyeti vya udhamini ili kujifaidi. Lakini njia ya pekee ya kupata ukweli wa hilo ni kwa njia ya uchunguzi wa kisiri.
Naweza kukutengea wakati wiki ijayo, sawa?
Sawa sawa, asante sana. Hivyo nilimtafuta mchunguzi wangu wa kisiri nikamuita Moses. Hivyo Moses ni mfanyabiashara Mganda ambaye amewasili tu Uingereza. Alikuwa na kampuni ya ujenzi Uganda na alitaka kuwaleta wafanyikazi wake wa zamani Uingereza. Nilijifanya kuwa sikujua lolote kuhusu mfumo na sikufahamu namna ya kumleta mtu Uingereza. Aliniambia atanipa cheti cha udhamini ofisini mwake na hata akanionyesha vyeti ambavyo alikuwa amepeana kwenye simu yake ya mkono.
Hivyo hiki ni kila kitu.
Sawa.
Hivyo hiki ni cheti kimoja cha udhamini kilichotolewa, sawa? Tayari hiki kimetolewa kwa huyu mtu.
Hivyo mwishowe Nana alipata pendekezo la malipo ya mwisho kwa ajili ya wafanyikazi wenzangu watatu wa huko Uganda.
Kwa watu watatu, sawa, tufanye hivi.
Nilipomuuliza Nana ni pesa ngapi, hakuona haya kuniambia zitakuwa pesa nyingi.
Kwa watu watatu zitakuwa hizi, sawa?
50.
Dola 53,000 kwa watu watatu.
Atafanya nini sasa?
Kuhusu gharama,
Ndiyo.
Anahitaji kuiuza Uganda. Anahitaji kumuuza Museveni kutoka kwenye urais.
Ni kweli alisema hivyo. Huenda huyo binamu yako akahitaji kuiuza Uganda.
Ni kweli alisema.
Hivyo hii inamaanisha kuwa hili linaweza kumgharimu mtu kiasi kikubwa cha pesa.
Ndiyo, mtu atalazimika kuliuza shamba lao, mali yao, ili aweze kupata cheti cha udhamini ili aweze kuja Uingereza. Lakini hata aliniambia naweza kuongeza pesa ili nipate faida yangu mwenyewe.
Pesa
Sasa unaifahamu mifuko yao na unaifahamu faida ni gani. Sasa uko hapa ndipo unapoanza, hivyo unaweza kuchagua kuongeza kitu. Hata hivyo, hilo linakutegemea wewe, kitu ambacho unadhani kitakutosha wewe.
Moses aliniambia kuwa mkutano wake wa pili na Nana ulifichua hata zaidi na ulionyesha kuwa mbinu za Nana zilikuwa zinabadilika kila wakati
Nana aliondoka kwenye sekta ya malezi akaingia sekta ya ujenzi na sasa anaonekana kuangazia macho sekta nyingine.
Kusema kweli, katika malezi ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu wanaleta watu wengi zaidi. Lakini sasa mambo yamefanywa magumu, ni vigumu sana. Sasa wanageukia teknolojia na mawasiliano.
Teknolojia na mawasiliano pia. Nadhani Nana anafahamu penye mapungufu vizuri, kwa sababu walisema ni vigumu kupata vyeti vya udhamini vya malezi. Sasa anaweza kwenda na kuanzisha kampuni yake mwenyewe kwenye sekta ya ujenzi, na bado ananiambia kuwa kuna nafasi pia kwenye sekta zingine kama teknolojia na mawasiliano,
ili kuwalaghai watu.
ili kuwalaghai watu. Hiyo ni kweli.
Matapeli kama Nana wanaonekana kuwa hatua moja mbele ya mamlaka. Nana hata alidai kupita ukaguzi kutoka kwa ofisi ya masuala ya ndani.
Alinionyesha barua pepe akisema ilitoka kwa afisa uhamiaji ambaye aliitembelea ofisi yake awali kuhakikisha wanafanya mambo yanayostahili.
Ona inatoka wapi? At homeoffice.gov.uk. Hivyo wanaitisha mkataba, wanaitisha, unakuwa na mkataba ili watu wakija wana kazi.
Sawa.
Hivyo nilimtumia akathibitisha, nimepokea mkataba na nilifurahi sana kukutana na wewe leo.
Hivyo ulikutana naye?
Ndiyo, nimekutana naye leo ofisini kwangu. Walikuja ofisini kwangu leo, walikuja, walifanya ukaguzi. Ndiyo.
Kutokana na historia ya Nana, hatujui kama alikuwa anataka kumuuzia Moses vyeti halali vya udhamini au stakabadhi gushi. Aliomba malipo ya awali, lakini tukakataa kulipa. Lakini tunafahamu kuwa licha kuripoti kwa mamlaka mara kadhaa, Nana bado aliweza kuunda, kuanzisha kampuni na kujiweka kwenye orodha za waajiri walioidhinishwa na ofisi ya masuala ya ndani. Huko London, mwanahabari wangu wa kisiri alipokea ujumbe kutoka kwa Daktari Alaneme. Alitaka kuzungumzia biashara, hivyo tulimwomba akutane nasi kwenye mkahawa mmoja.
Unaendeleaje?
Mambo si rahisi.
Ulikuwa unataka hii?
Ndiyo, asante.
Vizuri sana.
Mwanamke hajaninunulia chakula kwa muda mrefu sana.
Mwanahabari wetu wa kisiri alikuwa na mpango rahisi.
Napenda mpangilio wako. Inaonekana huwa unapanga mambo. Napenda akili yako inavyofanya kazi.
Asante.
Amfanya Daktari Alaneme amwamini ili afichue ukweli kamili jinsi operesheni zake zilivyo. Tuliamua kuangalia video na Kala Thomas. Hujambo Kala, mfanyakazi wa kitambo wa ofisi za masuala ya ndani ambaye sasa anafanya kazi kama mshauri wa kibinafsi wa masuala ya uhamiaji. Ninamweleza Kala, tulitaka kujua kile Daktari Alaneme atakachokifanya kama makao ya malezi yalikuwa tayari kumuuzia vyeti vya udhamini. Wakati huo tukikiri hakutakuwepo na kazi nyingine kwa wafanyikazi watakapowasili Uingereza.
Tunapozungumzia biashara, Eddie,
Mwanahabari wetu wa kisiri alimwambia mtaarifu wake wa makao ya malezi Eddie alikuwa tayari kuuza vyeti vya udhamini, lakini alitaka kitu fulani.
Nataka kukuambia ukweli. Eddie anataka pesa.
Na atakupa vyeti hivyo vya udhamini.
And he will give you the COSs, but I don't think he has the hours.
Lakini sidhani kama anao wakati kamili.
Kazi.
Yeah.
Ndiyo.
Nimeuza vyeti vya udhamini kama hivyo awali. Nimefanya biashara kama hiyo awali. Lakini kwangu huwa mbele na mkweli kwa wateja wangu ili wafahamu wanachokitarajia. Wengine wao ambao wako Uingereza walikuja bila kuwa na wakati kamili, lakini huwa nawaambia kimbele ili wajue. Uzuri wa kuwa na vyeti vya udhamini bila wakati kamili ni kuwa unaweza kuchagua jiji unalolitaka. Unaweza kwenda Glasgow, unaweza kuishi London, unaweza kuishi popote.
Ni vigumu kujua pa kuanzia.
It's hard to know where to start, because what Dr.
Kile ambacho Daktari Alaneme anapendekeza ni kumaanisha kuwa
Alaneme is proposing means that migrant workers will be in breach of their immigration obligations.
wafanyikazi wahamiaji watakuwa wanavunja majukumu yao ya uhamiaji.
They will enter the UK.
Wataingia Uingereza.
They will not live at the address that has been provided for in their visa application to the Home Office.
Hawataishi kwenye anwani ambazo zimewekwa wakati wa maombi yao ya visa kwenye ofisi ya masuala ya ndani.
They will not be performing the duties and the role that they are sponsored to do.
Hawatakuwa wanafanya majukumu na nafasi ambazo walidhaminiwa kufanya.
And they will be misguided in thinking that that's not going to have any consequences.
Na wanaelekezwa kudhani kuwa kufanya hivyo hawatakuwa na matokeo yoyote.
Daktari Alaneme akaeleza jinsi ya kufanikisha utapeli huu. Mmiliki wa makao ya malezi Edi atatengeneza mfumo gushi wa kuwalipa wafanyikazi.
Hivyo mfumo huu, kila mwisho wa mwezi watakuwa wanamtumia pesa kwa mwajiri. Ona inavyofanya kazi.
Ndiyo.
Wanakuja hapa hawa watu, wanampa Edi dola 1900. Edi ataondoa ushuru wa NI. Tuseme ondoa dola 250. Kisha walipe dola 1650.
Kisha walipe.
Walipe dola 1650 na mzunguko unakuwa huo huo. Hivyo Edi atakuwa anafanya orodha ya malipo, na hiyo ndiyo orodha ya malipo. Hiyo ndiyo serikali inataka kuona.
Umechanganyikiwa, hata mimi nilichanganyikiwa, lakini baada ya kuiangalia mara kadhaa, yote yalionekana kuwa sawa. Wacha nikueleze. Utapeli ambao Daktari Alaneme alikuwa anapendekeza ni kuwa mfanyakazi anayepania wa malezi ambaye amekwama Uingereza, ambaye ana muda wa kufanya kazi, anapaswa kutafuta kazi nyingine, kisha watoe kiasi fulani cha mshahara wake kwa makao ya malezi. Makao ya malezi wataweka pesa hizi kwenye vitabu vyao kuonyesha mhudumu huyu aliwafanyia kazi ya Sham ili waendelee kuishi Uingereza. Watafanya hivi kwa kurudisha kiasi fulani cha pesa kwa anayepania kufanya kazi ya malezi kana kwamba ni mshahara wake na kubakisha kiasi fulani kulipia ushuru. Hili litaendelea kila mwezi kuonyesha stakabadhi zikisahihi ikiwa biashara hii itafanyiwa uchunguzi na mamlaka.
Is this the first time you're hearing of this kind of play?
Ni mara yako ya kwanza kusikia mchezo wa aina hii?
It's the first time that I'm hearing of someone give that level of detail.
Ni mara ya kwanza kusikia mtu akitoa maelezo ya kina ya namna hiyo, ambapo anajaribu kuuchezea mfumo.
The way in which he is trying to game the system is very interesting, to say the least.
Naweza kusema inashangaza sana.
Just so I understand.
Ili niweze kuelewa, watakuja hapa kusema, kwa mfano, watakuwa wanafanya kazi kama walezi, lakini hawafanyi kazi ya malezi, wanafanya kazi nyingine.
So they will come here to say that, for example, they're going to work as a carer, but they're not working as a carer, they're doing another job.
Wanaweza kufanya kazi yoyote.
Wanaweza kufanya kazi yoyote waitakayo. Jambo ni kuwa mwisho wa siku wanahitaji kumlipa Edi.
Wanaweza kufanya kazi zingine?
Can they really
Si kama yalivyo mapendekezo yake.
Not in the way that he is suggesting. Additional hours are permitted.
Masaa ya ziada yanaruhusiwa.
It has to still be for the role that they are sponsored for.
Lazima bado iwe kwa wajibu ambao walidhaminiwa kufanya.
So a care worker cannot then work as a chef somewhere else.
Hivyo mfanyikazi wa malezi hawezi kufanya kazi kama mpishi kwingineko.
What is being suggested here is to do something that goes against sponsorship, which puts the migrant worker at risk of being in breach of the immigration rules, which could then lead to their visa being curtailed or shortened to 60 days.
Kilichopendekezwa hapa ni kufanya kitu kinyume na udhamini ambacho kimemweka mfanyikazi mhamiaji kukiuka sheria za uhamiaji, jambo ambalo litapeleka visa zao kuwekwa masharti au kupunguzwa hadi siku 60.
So this means that we have potentially a lot of people in the UK through this kind of route stranded.
Hivyo hii inamaanisha huenda watu wengi Uingereza kupitia njia hii kukwama.
You either are going to find someone that has found this additional work, in which case they're working round the clock in order to pay the likes of Eddie and also meet the cost of living within the UK.
Aidha, utapata mtu ambaye amepata kazi hii ya ziada ambapo wanafanya kazi usiku na mchana ili kuwalipa kama Edi na pia kumudu gharama ya maisha Uingereza.
But if they do not find that additional sponsorship, it's going to be very, very difficult for them to continue their life in the UK in a way that would be seen to be a basic standard of living.
Lakini wasipopata huo udhamini wa ziada, itawawia vigumu sana kuendelea na maisha yao Uingereza kwa njia ambayo itaonekana kama kiwango cha kawaida cha maisha.
So yes, they could find themselves destitute.
Hivyo wanaweza kujipata kushindwa kujimudu.
How did the UK get to this situation?
Uingereza iliingiaje kwenye hali hii?
My opinion is that the government did not realize how ripe this area was for abuse and exploitation.
Maoni yangu ni kuwa serikali haikugundua jinsi sekta hii ilivyokuwa kwenye hatari ya dhuluma na unyanyasaji.
And agents such as this distort the system.
Na mawakala kama hawa wakachafua mfumo, wanaofanya mfumo uonekane wa kutoaminika, wanaofanya mfumo uonekane ule unaopendelea uozo wa uhalifu.
They make the system seem untrustworthy. They make the system appear to be one that reeks of criminality.
The reason why I wanted to see you is I would rather have this discussion in person.
Sababu ya mimi kutaka kukuona ana kwa ana ni kwa sababu ni afadhali tuwe na majadiliano haya ana kwa ana. Kwa wakati ule mwingine ulisema kuwa Eddie lazima wawe na wakati maalum.
And the last time you said that Eddie they have to have hours.
Umevalia waya?
Kwa nini?
Why? No, I'm not wearing the wire.
Sijavalia waya wowote. Kwa nini nivalie?
It's just I like for everything to be
Hapana, ni kuwa ningependa kila kitu kiwe wazi.
Hivyo wacha.
Ni mimi ninayepaswa kukuuliza hilo, sio?
I should be asking you that, no?
Kama sikuhisi vizuri kuhusu, ningeuacha mara moja.
Ndiyo. Ndiyo, namaanisha
Hisia yangu kwa watu haijawahi kuniponza, haijawahi kuniangusha. Hivyo
kwa sababu namaanisha kama nilivyosema, kama unavyoamini, nina nia, niko tayari.
sawa, si CNN, sawa. Kipenzi cha London.
Kipenzi cha London, hapana, nitakupeleka kwa burudani.
Kipenzi cha London kinanipa tikiti ya burudani.
Nadhani hiyo ni uba yangu.
Hiyo ni uba yako.
Ndiyo, imekuja haraka sana. Asante sana.
Nilipozunguka kote Uingereza nikifanya uchunguzi huu, nilijiuliza iwapo kwenye mkahawa, chumba cha kutengeneza nywele au sehemu ya ujenzi kuna wahamiaji ambao wanajificha chini ya uchumi wa Uingereza, wakifanya kazi zenye malipo duni, wakiishi bila msaada wa kutosha na hata haki zao kuwa finyu. Siwalaumu kwa kukaa kimya, lakini bila ya kusikiliza simulizi zao, siwezi kwa kweli kuelewa ukweli wa hali hii. Mwishowe, bwana mmoja anayejulikana kama Hari amekubali kukutana na mimi kwenye sehemu salama. Ni matarajio yangu ataniamini vizuri kunidokezea maisha yake angaa kiasi.
You said we should meet in church.
Ulisema tukutane kanisani.
Kanisa ni sehemu ya pekee ambapo ninapata amani.
The church is the only place I find solace. Oh God.
Mungu, nilitumia kati ya naira milioni 17 au 18, dola 12,000 na hakuna kazi.
I spent close to 17 to 18 million naira and there is no job.
Hiyo ndiyo hali ambayo ninajipata kwayo.
So that is the situation I find myself in right now. I'm still here, still stuck in my cage.
Bado niko hapa nikiwa bado nimekwama kwenye kizimba changu.
Huwezi kurudi nyumbani?
You can't go back.
Huwezi kurudi. Unarudi wapi wakati ambapo huna chochote unachokiita chako?
Where are you going to go back to where you don't even have anything to your name? I sold land, properties, I sold cars, resigned from my job, a well-paying job, collecting loans from families and friends.
Niliuza shamba na mali, nikauza magari, nikaacha kazi nzuri, nikachukua madeni kutoka kwa familia na marafiki. Hawa watu bado wanakudai.
The people you are still owing, what do you get to tell them when you get back home?
Utawaambia nini ukirudi nyumbani?
You tell them you are sorry, you came back, there is no money.
Utawaambia pole, umerudi nyumbani, huna pesa. Ni nani atasikiliza hayo?
Who will listen to that?
Hawa watapeli wanaendelea kutajirika kwa kutumia jasho la watu wengine, watu ambao wamefanya kazi.
These scammers keep getting rich, using people's sweat, people that have labored.
Kama wengine wengi, Hari aligharamia safari yake kwenda Uingereza na pesa ambazo kiasi alikopeshwa na wazazi wake.
My parents are old.
Wazazi wangu ni wazee, walichukua pesa kidogo walizopata kutoka shamba lao, pesa kidogo.
They collect the little money they saw from their farm. Little, little money. Gather the money, they empty their account for you.
Wakakusanya pesa, wakamaliza kila kitu kwenye akaunti zao kwa ajili yako.
Utarudi na kitu kikubwa.
I foolishly trusted that person that gave my sponsorship for me.
Niliamini kijinga, ukweli nilimwamini huyo mtu ambaye alinipa ufadhili.
I calculated the money.
Nilikokotoa pesa, nilifanya hesabu.
You know, I did the mathematics.
Tungepata kitu, tungelirudisha shamba.
When we have something, we would have gotten the land back. Don't worry, give me 6 months.
Usijali, nipe miezi 6.
I was going to do a good job.
Ningefanya kazi nzuri.
Oh, God.
Mungu wangu, sijatuma hata senti kwa mama yangu.
A penny I have not sent to my mom.
I have friends and families who have had to relocate abroad for greener pasture.
Na nina marafiki na wanafamilia ambao wamelazimika kuhamia ng'ambo kupata maisha mazuri.
And when they're leaving, it's not just about their dreams.
Na wanapoondoka, hii sio ndoto yao tu.
They're carrying on their shoulders the dreams and hopes of family members.
Wanazibeba ndoto za wanafamilia wao mabegani mwao.
I couldn't help but imagine what if this is the struggle of someone close to me.
Singeweza kujizuia kuwazia kama haya ndiyo magumu mtu aliye karibu na mimi anayapitia.
Na hawawezi kuniambia au mwanafamilia mwingine yeyote kuniambia kwa sababu hawataki tuwaazie kuwa walifeli. Na wako maili nyingi mbali kutoka nyumbani, labda wamehuzunika na lazima wajifanye kuwa kila kitu kiko sawa. Na huu ndio ukweli wa uhamiaji ambao hamna anayetaka kuuzungumzia. Kwa kweli nilitaka kupata majibu kutoka kwa mamlaka ya Uingereza kuhusu wanachokifanya kuzuia unyanyasaji wa wafanyikazi wa kigeni. Licha ya maombi kadhaa, walikataa kufanyiwa mahojiano. Hawakutoa sababu ya kukataa, lakini afisi ya masuala ya ndani imeandika barua kwa niaba ya waziri na kauli inasoma: serikali ya Uingereza imetangaza hatua mpya imara dhidi ya waajiri wasio na haya ambao wanauchezea mfumo wa visa, ikiwa ni pamoja na hatua kali ambazo zitapiga marufuku biashara zinazowadhamini wafanyikazi kutoka ng'ambo kinyume na sheria za uajiri za Uingereza. Tamko hili linamaanisha hatua itaangazia biashara ambazo zinavunja sheria ili wasiweze kufanya tena maombi ya leseni kuajiri kutoka ng'ambo. Hii ni hatua dhidi ya waajiri. Lakini nini kinafanyika kwa wafanyikazi wahamiaji ambao tayari wako hapa Uingereza na hawana kazi? Watarudishwa makwao? Watapata haki? Nana Akwesi Agyemang Prempeh hakutujibu rasmi, bali alizungumza na mmoja wa wanahabari wetu. Alisema yeye pia alikuwa mwathiriwa wa utapeli na alikuwa amehadaiwa ili kukubali vyeti gushi ambavyo bila kujua aliwapa waathiriwa. Alisema hajaidhinishwa kupeana vyeti vya udhamini. Daktari Alaneme anakataa madai yaliyomo kwenye filamu hii na anakanusha vikali kwamba huduma za Career Edu ni utapeli. Daktari Alaneme anasema Career Edu haitoi ajira, haitendi kama wakala wa ajira, wala haitoi kazi kwa malipo ya pesa taslimu. Anasema kampuni yake inatoa tu huduma ya halali ikiwa ni pamoja na msaada wa maombi ya visa, uhifadhi wa tiketi za ndege, kutuma maombi ya kazi nje ya nchi na kuwaunganisha waombaji kazi na mawakala wa ajira. Daktari Alaneme anasema alikabidhi fedha zote ambazo Praise alilipa kwa wakala wa ajira ambaye alisema zingetumika kwa ajili ya usafiri, mafunzo na malazi ya Praise. Anasema pia alijitolea kumsaidia Praise apate mwajiri mwingine bila malipo.